Eh? Umeanza kibiashara chako mahali hapa, asubuhi unakiatamia kwelikweli kwa prayer, alafu Bwana kwa sababu ni mwaminifu, unashangaa hapo anaonyesha maajabu yake, anakikuza. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Sasa ole wako unaomba asubuhi, Bwana onyesha maajabu. Utakuwa kama Gideoni hapa, anaanza kulalamika, sasa yako wapi matendo yako makuu? Anatendea wapi Mungu na wakati hamna mahali ambapo anaweza kwenda kutenda? Kwa maana hiyo, Mungu ili atende makuu, anataka kuwe na jambo ambalo sehemu mtu ameanza kulifanya, kuwe kuna kitu mahala fulani. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Umeelewa mtu wa Mungu? Mungu hawezi onyesha maajabu yake hewani tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi onyesha maajabu yake hewani tu. Mungu anataka kuwe na jambo sehemu limeanza, alafu yeye aende pale. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Anamwambia Musa, una nini mkononi? Kwa hiyo Mungu hawezi fanya maajabu kama hauna kitu mkononi, kama hauna wazo ambalo umeanza kulifanya. Mungu hawezi onyesha maajabu. Naongea na mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua, ili umjue Mungu kwamba ni Mungu wa maajabu, anza kufanya kitu fulani, alafu muite, mwambie Bwana, nimesoma neno lako ya kwamba wewe unatendaga miujiza. Haleluya! Ya kwamba wewe huwa unakuza vilivyo vinyonge, unavifanya kuwa vikubwa, unaviongeza, unawazidisha watu wako. Praise the Lord. Alafu utashangaa namna Mungu anavyokuja kukuzidisha, namna Mungu anavyokuja kuachilia maajabu. Shangaa asubuhi tu wateja wameletwa na malaika. Unajua kama malaika ni watumishi wetu. Unaweza ukaamka asubuhi na waambia malaika wakaleta nini? Nawaambia malaika kaleteni wateja waje hapa. Wanatii neno. Haleluya. Wanaenda kwa oda, kawaleteni wateja, leta wateja, leta wateja, leta wateja, wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na pia Mungu anapoonyesha hayo maajabu, anataka na wewe uonyeshe maajabu. Naongea na mtu. Nataka nikusaidie hapo. Mungu kote ambapo utaona amekutokea, hajakutokea ili upotelee. Amekutokea ili na wewe urudishe shukurani mbele zake. Amekutokea ili na wewe uwe sehemu kwenye kazi yake. Naongea na mtu sasa. Haleluya. Yaani usifikiri Mungu anaonyesha maajabu ili tu ipoteleage hapo. Mungu anapojitokeza mahali, anapofanya jambo mahali, anataka na wewe akili zako ziwe zinafanya kazi vizuri. Haleluya. Hujaona anasema pale kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana yeye ndiyo akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Alifanye imara agano lake. Haleluya. Kwa hiyo hata maajabu yenyewe ambayo utayaomba yatendeke ni agano. Bwana ameweka agano, anafanya maajabu ili na wewe ufahamu wako ujue kwamba maajabu haya Bwana aliyoyafanya ni maajabu ambayo na mimi napaswa kufanya maajabu mbele za Bwana. Sema amen. Haleluya. Endelea hapo mtu wa Mungu.
Anasema waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Wakisema, Siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani.
Ila sasa ametutupa, Unaona watu wengi wanavyo, unajua watu wengi amkini wanaombaga hivyo. Umewahi kuona watu wanalalamika, Mungu uko wapi sasa? Mbona hapa tunateseka Bwana? Hatuoni chochote. Mungu naye haoni mkifanya chochote. Naongea na mtu. Mungu hawezi fanya chochote kama hamfanyi chochote. Mungu hawezi fanya chochote kama hufanyi chochote. Hujaandika hiyo point, mtu wa Mungu. Mungu hawezi fanya chochote kama wewe haufanyi chochote. Mungu hawezi fanya chochote kama wewe haufanyi chochote. Kwa lugha nyingine, kama haujatoka, Mungu naye hatoki. Anakusubiri utoke, uende eneo la tukio na yeye aweze kufanya maajabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko sawa sawa. Ndio maana ukisoma mahali fulani kwenye kile kitabu cha Wafalme, anazungumzia habari wale wakoma wanne. Walipoamua kutoka kwenda, ndipo Bwana akaongeza kishindo cha wakoma, kishindo cha wakoma. Kama wasingeamua kutoka wangekufa na njaa pale pale na pasingekuwa na jambo lolote la maajabu ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hawa jamaa wamekaa chini wakawaza, tukikaa hapa tunakufa na njaa, tukienda mjini napo watatuua, tufanyeje? Tunyooke tu, twendeni.
Litakalokuwa na liwe. Mungu alipotazama wazo lao akaambatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wale jamaa walikuwa na ufahamu, hata baada ya kwenda kule wakala wakashiba, wakasema hapana, kuna ndugu zetu kule wana, turudi, turudi, turudi. Maana yake wamekuwa ni faida. Watu wanne wameokoa nchi, wameokoa mji, wanne tu. Maana yake wangelikuwa wajinga wajinga, wangekula tu wakalala, wakaendelea kustarehe tu, si vyakula vipo, dhahabu na nini. Wale jamaa wamekimbia Washami, lakini wameona sisi kwa sababu tumefanikiwa hatuwezi kuwaacha ndugu zetu wakaendelea kukaa kwenye umaskini, hatuwezi kuwaacha watu wetu wakaendelea kufa na njaa, na sisi tuwe sababu ya ndugu zetu na wao kula na kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuambia Mungu anapotaka kufanya jambo, amefanya hilo jambo kwa ajili ya maslahi mapana sana. Mungu hawezi kuinua wewe kama mmoja tu. Mungu anataka akutumie wewe utakapoanza kufanya kitu ili uweze kuponya jamii yako, uweze kuponya ukoo wako, uweze kuponya taifa lako. Praise the Lord. Ndio maana mfano Mungu anapomtumia Pastor Emmanuel James Kiula, hamtumii kwa ajili yake, anataka aweze kuwa baraka kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya dunia yote. Haleluya. Tuko sawa sawa? Ndio maana nilikuwa nakwambia mfano mwaka huu tunataka tu kwa neema ya Mungu tuweze kufanya mikutano ambayo tunaifanyia nje kwenye viwanja kule. Maana yake nini? Tunataka na wale ambao sio wa dhehebu hili wakutana na huyu Mungu aliye hai ili wauone wema wa Bwana. Haleluya. Mungu anapokuita, Mungu anapotaka kufanya jambo fulani, anataka lisiishie kwako, anataka liwe ni baraka kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko sawa sawa. Endelea hapo mtu wa Mungu.
Anasema Bwana akamtazama.
Bwana akamtazama.
Akasema, enenda.
Akasema, Bwana akamtazama. Bwana akanitazama. Bwana amekutazama. Hiyo ni pointi ya muhimu sana. Mungu kumbe ana tabia ya kuwatazama watu. Mungu ana tabia kutazama kule anakosema amekutazama, maana yake ni kama kuhakikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuhakikishwa kwamba huyu tunayemtuma hatujabahatisha, huyu tunayemwambia afanye jambo hili hatujabahatisha. Bwana akamtazama. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anapokutazama wewe na hilo wazo alilokupa ni wazo sahihi. Mungu hajakosea. Mungu hajabahatisha. Anaposema nimekuita, hajabahatisha kwamba Mungu alikosa watu ikabidi aangukie upande wako. Mungu hajakosa watu. Mungu hajabahatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko sawa sawa kabisa. Ndio maana anasema akamtazama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Bwana amenitazama. Bwana amenitazama. Amenihakikisha ya kwamba ninafaa kuanza kitu fulani katika neema hiyo hiyo, katika nguvu hiyo hiyo, katika chanzo hicho hicho, na Bwana atakizidisha. Haleluya. Endelea hapo mtu wa Mungu.
Anasema akasema, enenda kwa uwezo wako huu.
Kumbe Bwana alipomtazama akamwambia enenda kwa uwezo wako huo huo. Anza na fimbo hiyo hiyo, anza na wazo hilo hilo, anza, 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 nenda, chukua hatua. Haleluya.
Amen.
Utakapoanza kuchukua hatua, mimi sasa nakuja nianze kuachilia nini? Maajabu. Haleluya. Utakapoanza, Bwana atakuja nyuma yako aanze kukushangaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kwenye mambo kama hayo unahitaji imani. Hitaji imani. Kwenye mwanzo wa jambo lolote ambalo unalianza, wazo la kiungu umepewa, you need unahitaji imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji imani. Imani inakupa ujasiri wa kuanza kitu. Imani inakupa ujasiri wa kuanza kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ndani yake inakuwa na uhakika. Haleluya. Uhakika kupitia nini? Kupitia neno la Mungu. Utashangaa ndani yako unatiwa nguvu kabisa. Amen. Unatiwa nguvu ya kuanza kufanya kitu. Hata kama unaona kama maana kama watu watanionaje, ndani yako unasukumwa kuanza kufanya kitu. Na utashangaa siku ya kwanza, ya pili unaanza kuona kumbe wanakifurahia Bwana. Kumbe wameanza kukipenda. Ndivyo inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na baada ya muda unaanza kuona Bwana anakushangaza sasa.
Bwana anaanza kukuongeza, Bwana anaanza kukuzidisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni sawa na hii huduma tulivyoanza, tulianza sebleni. Sebleni, unajua kutoka sebleni haikuwa rahisi sana, mtu wa Mungu. Tulikuwa na maswali mengi, tutaanzaje, itakuwaje, yani hivi nini kitakachozaliwa? Lakini Mungu alikuwa anasubiri tu ile namna tukichukua hatua na yeye awe nyuma yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tangu tulipoanza mpaka na leo mkono wa Bwana hujatupungukia. Neema ya Mungu haijatupungukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini tusingeanza tusingekupata wewe. Tusingeanza tusingeonana na wewe. Ingelikuwa bado tunajifariji sebuleni. Najifunza nini hapa? Usipoanza na ile wazo fulani, kuna aina ya baraka hutaziona. Kuna aina ya ukuu hautaufikia. Naongea na mtu mahali hapa. Usipoanza na hiyo fimbo ulionayo, kuna aina ya watu Mungu hata kukutanisha nao ambao wanaweza wakawa ni baraka kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anasubiri mtu aanze. Kuna aina ya watu ambao ukianza, Mungu anataka walete wale watu wawe sehemu pia kwenye hicho ulichoanza, wakutia moyo, wakusupport, ndivyo unavyosonga mbele. Wengine watakuja watakupa mawazo tu. Dada, tumeona umeanza hiki kitu, kwa nini usingefanya hivi? Umeongezewa nini? Wazo la faida. Kaka, tumeona unavyofanya hiki kitu. Baba, tumeona unavyo, kwa nini usingefanya hivi na hivi? Tayari Mungu amewatumia watu waweze kukusaidia ili hicho unachofanya kiwe bora zaidi. Praise the Lord. Hallelujah. Tuko sawa sawa, watumishi wa Mungu. Aisee, Mungu anatupenda mno. Unajua tangu mwaka umeanza tumekuwa tukisikia madini ya hatari sana. Hallelujah. Tumekuwa tukisikia nondo nondo, yani za kutufanya tuimarike. Hallelujah. Na mtu ambaye atafeli huu mwaka sijajua atakuwa ana shida gani. Huu ni mwaka wako, unapewa maarifa mapema ya kuanza kufanya kitu fulani. Na mimi nakwambia utafanikiwa katika jina la Yesu. Unajua jambo kubwa, ukisikia neno litendee kazi neno, ndipo ambapo unaanza kuona matendo makubwa Bwana akikushangaza. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Ehe, endelea.
Anasema ukawaokoe Israeli
Ehe. Ukawaokoe Israeli
na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma?
Ehe. Je, si mimi ninayekutuma? Je, si mimi niliyekuambia uanze kufanya kitu? Nataka niwatoe kwenye umaskini na familia yako. Nataka niwatoe kwenye hali mbaya na familia na ukoo wako. Anza. Haleluya. Mungu anapotaka kumuinua mtu anaweza kuleta kitu kama wazo fulani. Naongea na mtu. Mungu anapotaka kukubariki, anapotaka kukuinua, anaweza kukuletea kama wazo fulani. Ukilitendea kazi hilo wazo, utashangaa kuna namna Bwana ameanza kukuinua. Mungu ameanza kukufadhili. Mungu ameanza kupeleka hatua fulani ya baraka. Haleluya. Haleluya. Pia kwenye namna ya kuanza wazo, usianze wazo la kimaskini kwamba unataka wewe tu liwe la kwako tu. Uwe na ufahamu kwamba hiki ninachokifanya, mlengo mkubwa ni kwa ajili ya kuleta faida kwenye ufalme wa Mungu, niwe baraka kwa ajili ya wengine. Hapo ndipo utamuona Bwana kila siku anakuinua, anakubariki. Lakini Mungu akiona wewe una roho ya umimi, haambatani na wewe. Halo, naongea na mtu. Chochote ambacho Mungu amekupa wazo anza kufanya, make sure kwamba hilo wazo Mungu anataka liwe la baraka kwa ajili ya taifa, liwe la baraka kwa ajili ya ukoo, liwe la baraka kwa ajili ya jamii yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata mfano hata hii huduma hapa, hii huduma tusije tukafikiri kwamba ni kwa ajili tu ya mtu mmoja. Hii huduma ni kwa ajili ya watu wanaoingia hapa na kwa ajili ya jamii pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kadiri Mungu anapotupeleka hatua fulani, anapotuinua, na sisi tunakuwa tunarudisha fadhila kwa jamii. Praise the Lord. Naongea na mtu. Haleluya. Ndio maana nitakuwa ifike mahala, mfano ukuta labda kuna miundombinu fulani inatakiwa, labda mfano labda kuna shule zinajengwa. Kama huduma tukishafika mahala tukawa huduma iko vizuri kiuchumi, maana yake unaenda na wewe unafanya kitu kwenye jamii. Tuko sawa sawa, watumishi wa Bwana? Unaenda unafanya jambo fulani kwenye jamii. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu hiyo jamii ndio hiyo hiyo jamii unayoihudumia.
Sawa sawa. Isibaki tu kiroho tu. Kuna wakati pia unaweza ukafanya kimwili pia. Amen. Amen. Na unapofanya usifanye kwa mlengo tu kwamba watu tu waliookoka tu ndio unaowasaidia tu. Mungu ni pendo. Kuna wakati unaweza ukawainua watu ambao hata hawajamwamini Yesu, hawajampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu ni pendo. Praise the Lord. Unajua kusaidia mtu au kumuinua mtu haimaanishi kwamba mpaka awe ameokoka. Naongea na mtu. Haleluya. Tuko sawa sawa. Nilikuwa nawaambia watu jana, nikawaambia unajua mfano ukiwa rais wa nchi, hata kama unanena kwa lugha, make sure una balance kwamba unaowaongoza wengine hawajui hata masuala ya kanisa, hawajui hata masuala ya msikitini. Si kama unanielewa? Sasa lazima uwe na akili kubwa, Mungu akusaidie hekima ya ajabu kuongoza watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana hata sisi watumishi wa Mungu hapa kuna watu ambao wametuzunguka, wengine hata hawaendai kanisani wala msikitini. Nao pia tunapaswa kuweza kuchukuliana nao. Bwana Yesu asifiwe. Ili watakapoiona hiyo nuru, inakuwa ni rahisi au watu kuokoka, inakuwa ni rahisi au watu kugeuzwa, inakuwa ni rahisi au watu kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Endelea hapo mtu wa Mungu.
Anasema kwamba akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Nitaanzaanzeje ili wazo? Nitafanyeje ili nianze ili wazo? Ni kweli kabisa nina Bwana nisemeshe kitu. Nitaanzeje? Nitawaokoaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
ndio. tazama,
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Yaani anawapiga wa Midian sio kwa sababu yake, ni kwa sababu ameambatana na Bwana. Kwa maana hiyo hapa inatufundisha hicho unachoanza kukifanya, hilo wazo unaloanza, hautafanikiwa wewe kwa nguvu zako. Kuna namna Mungu ndo anakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye anayefanyaje? Anayekufanikisha. Anamwambia wewe anza tu, nataka nikutumie wewe, lakini mimi nitakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni roho, Mungu ni roho, anakaa ndani ya mtu. Nje huko anamuona Gideon, lakini ndani yumo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nje wanamuona nani? Jitaje jina lako. Nje wanamuona Emmanuel, lakini ndani yumo Mungu aliye hai. Kwa hiyo huyu Mungu aliye ndani yake ndiye anayefanikisha mambo yote, yanaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona Mungu anavyofanikisha watu. Yaani nje wanakuona wewe, lakini kumbe ndani yumo yeye. Kwa hiyo yeye ndo anayewapiga, ila anatumia mikono yako, anatumia kinywa chako, anatumia miguu yako, anatumia macho yako, ila yeye yumo ndani. Yeye ndo anayewapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanashangaa ghafla umetawala sehemu fulani, umechukua mji fulani, umemiliki mji fulani. Wanafikiri ni wewe peke yako. Sio wewe. Mungu aliye ndani yako ndo amekusaidia, amekufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba nitafutie ile andiko la wakoma wale wanne, tulisome tusiliache, maana tumeshalisema. Wafalme wa kwanza, wa pili sura ya 7 mstari wa ngapi pale anazungumzia wale wakoma? Twende haraka haraka na dakika 15 tu hapa.
Anasema Wafalme wa pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 3.
Wafalme wa pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 3.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
penye lango la mji, yes, Mbona tumekaa hii cha Simba, Tegeta, Dar es Salaam, Tanzania na mikoa mingine, tunakaa hapa hamna chochote ambacho tumekifanya kinaonekana cha maana.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
tukisema yes,
Nasi tukikaa hapa, tutakufa vile vile.
yes,
Haya, twende, tukaliendee jeshi la Washamu.
haya twende Tukaliendee jeshi la Washamu.
Wakituhifadhi hai tutaishi.
Tukaliendee jeshi la Washami.